Wajanja wote wa mjini tunakutana kwenye chaka moja tu la Stories za Town kupitia the number one online television inaitwa Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed, karibu sana mshikaji wangu kwenye Stories za Town ili uweze kupata info pamoja na mastori mbalimbali ya kiburudani ambayo yana trend ndani na nje ya nchi. Na stori kubwa ambayo ninayo Jumatatu ya leo ya Agosti 28 mwaka huu 2017 ni kuhusiana na mwanamuziki Ali Saleh Kiba au wengi mnapenda kumuita King Kiba. Sasa hivi amepata majina mengine tena, anaitwa Mr. Kipusa, anaitwa Pasua Kichwa na jina lingine Mr. Mesifa na majina mengine mengi. E bana, kuna mtu ambaye anapinga sasa hivi kwamba Kiba ametoa ngoma mpya inaitwa Seduce Me, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu pia tumeona hata vyombo mbalimbali vya habari vya Kenya vimekuwa vina show love kwenye nyimbo hii hapa ya Alikiba Seduce Me. Na pia ni ngoma ambayo imevunja rekodi ya kuangaliwa na watu zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 38 tu. So big up sana kwa Alikiba kwa kufanya kazi nzuri, na itavuka mipaka ya Tanzania pia, namaanisha kwamba itafika kwenye soko la kimataifa kabisa la muziki. Lakini pia Kiba kama mwanamuziki au binadamu yoyote ile ya kawaida, lazima anakuwa na side A, anakuwa na side B pia. Kwa hiyo side A ya Alikiba ni muziki wake na maisha yake ya kimuziki kwa ujumla, lakini side B ya Alikiba ni maisha yake yale binafsi ambayo ni ngumu sana kwa mashabiki wake au kwa watu wengine kuyafahamu, kwa sababu Kiba sio mtu ambaye anaanika sana mambo yake kwenye social networks, lakini pia sio mtu ambaye anapenda sana kuongelea mambo yake kwenye vyombo vya habari, mambo yake private namaanisha. Mara nyingi sana ni mtu ambaye ana publish sana kazi zake za muziki na vitu vingine, ila ukitaka kujua kuhusiana na maisha ya Alikiba ya ndani zaidi ni kazi kidogo. Lakini kupitia Stories za Town ya Global TV Online tumewasiliana na Kiba ambaye yuko Marekani sasa hivi na tukamuuliza kuhusiana na hii side B ya maisha yake. Vipi mzee, unawezaje kumaintain watoto watatu na maisha mengine ya muziki yakaendelea? Kiba kupitia Stories za Town amesema kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu, japokuwa hajafunga ndoa, lakini amempa baraka ya watoto watatu, watoto ambao ni furaha yake kila anapolala na kuamka. Lakini pia kuishia hapa, akasema kwamba anahakikisha kwamba hawa watoto wanapata kila ambacho wanakihitaji au wanapata mahitaji yote muhimu kwa mtoto kutoka kwa baba yao. Kwa hiyo Kiba anaweza kumaintain pia maisha ya muziki at the same time akalea watoto wake, na akasema kwamba kamwe katika maisha yake hawezi kutelekeza damu yake. Kwa niaba ya mtazamaji wa Global TV Online ambaye unaicheki Stories za Town right now, nitanukuu maneno ya Kiba. Alianza kwa kusema kwamba mimi kiukweli katika eneo hilo ninamshukuru sana Mungu, wanangu ninawalea vizuri na ninahakikisha wanapata kila kitu kinachostahili katika suala zima la malezi. Uzuri ni kwamba mimi ni Muislamu, ninawalea pia katika misingi ya dini kwa kuhakikisha kwamba wanasoma madrasa na wanaishi katika misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu. Akaendelea kwa kusema kwamba mimi sitelekezi watoto kama yeye bwana, abadilike pia ikibidi, maisha siyo ishu kutelekeza damu yako bwana. Akamalizia kwa kusema maneno hayo King Kiba. Lakini ukiniuliza mimi kwamba maneno ya King Kiba haya ya mwisho kwamba mimi sitelekezi watoto kama yeye bwana yana maana gani, mimi nitakosa jibu. Even though mimi pia baada ya Kiba kuongea maneno haya nikamuuliza, huyo mtu ambaye unasema hutelekezi watoto kama yeye, huyo mtu ni nani? King Kiba akanambia mimi sina sababu ya kumtaja kwa sababu mashabiki wangu pamoja na watu wengine wote ambao wananisikiliza sasa hivi, mimi sina sababu ya kumtaja kwa sababu mashabiki wangu na Watanzania wote kwa ujumla wanajua ni nani nammaanisha mwenye tabia ya kutelekeza watoto. So nikakosa swali lingine la kumuuliza kwa sababu tayari kashasema mashabiki wake pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, akiwa na maana kwamba hata wewe unayeangalia Stories za Town sasa hivi utakuwa unajua kwamba Kiba kamaanisha nani, kwamba yeye atelekezi watoto kama nani. Kwa hiyo huyo nani ambaye Kiba amemwongelea wewe utakuwa unamjua. Sio kiasi, kama unamjua fanya kudrop your comment hapo chini, alafu mimi nitaruka nazo next time kwenye Stories za Town kupitia Global TV Online.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila sana kama nisiposema asante kwa mshikaji wangu ambaye ulikuwa unaangalia show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online, Facebook na Instagram unatupata kwa jina la Global Publishers, na mwisho kabisa Twitter unatupata kwa jina la Global Habari, na usisahau pia kutembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Mimi naitwa Isri Mohamed, unanipata kwa jina la Isri_wa Global TV katika social network zote, na kutakia siku njema mshikaji wangu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.